KASACO TV, we make it happen.
Na kwa nini wafanye? Hebu ngoja tumkaribishe Bude. Bude, njoo tuambie mzee wangu. Bude njoo tuambie chochote. Yaani Bude njoo uongee chochote. Vipi kwanza mwanangu?
Show yani ni DangaLangu.
Harakati Bude Boy. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hakufahamu, aidha kama kuna mtu mgeni ambaye hamfahamu Bude Boy. Eti yupo?
Pengine akawepo, maana kila siku watu wanazaliwa. Kwa hiyo labda pengine leo akanifahamu kupitia KASACO TV. Yeah.
Lakini sasa kuna kama hata kama atakuwepo bado atakuwa yuko chini afu bado mdogo sana.
Unajua ni aje? Dunia kubwa, maisha mafupi.
Alafu tena lakini ni kweli kwa sababu familia imekuwa au imetanuka zaidi. Pengine jitambulishe binafsi yako, aidha wewe kama wewe.
Anaitwa BudeBoy Jagwa. Ila YouTube ni BudeBoy tu. Ila Jagwa ni mnyama fulani ambaye waga namuelewa sana. Kwa hiyo matokeo yake ya usiku sana, alafu hafifu kuonekana, ndo kama nilivyo. Ukifuatilia hata uimbaji wangu naweza nikapotea kidogo, alafu nikirudi nimerudi kwa kishindo kama hivi tu. Yeah.
Sawa, Bude Boy, hii hapa ni nyimbo yako ya ngapi wewe kuifanya wewe na Shazzy?
Kwa mimi na Shazzy, mimi
Yaani hii hapa ni nyimbo ya ngapi
kwa uhalisia kabisa, yani ki serious kabisa, nyimbo ya pili mimi na Shazzy.
wewe na Shazzy?
Nyimbo ya pili.
Binafsi yako hizi hapa ni ya ngapi?
Binafsi yangu kwenye kazi zangu, tuseme ni kazi ya tatu kwa kazi ambazo naziheshimu. Yeah.
Jumla sasa, tuweke jumla. Natamani tuweke jumla.
Jumla sikumbuki mpaka ni maana nishafanya kazi nyingi sana na zingine zipo kwenye channel yangu, yani sikumbuki. Yeah.
Bude Boy, labda kitu gani ambacho kilikushawishi bana, sasa hivi nimeshatunga alafu natamani kwamba hii ngoma yangu niifanye iiti itoke, kila mmoja aende kuiona. Tulipata wapi nguvu ya kumwalika Shazzy?
Aha. Yaani kwamba kazi kama hizi vibe huwa zikaliwi chini sana kwamba kutunga. Ila nguvu wa kumwalika Shazzy, Shazzy ni king of piano hapo. Sasa kwa unapofikiria kwamba nataka nifanye kitu fulani, nafanya na beat gani? Nafanya piano. So ili piano alifanya na nani sasa hapa? Tukiangalia Mamboy hapa Chicheni, kazi inaendaje hapa? Fanye na Nyago. Mwenye piano mdogo.
Mdogo Nyago.
Mdogo. Nyago mdogo kwenye piano anaweza, ushaona afanya piano.
Kwa follow.
Follow naye akagundua naye, naye mdogo kwenye piano. Kwa hao watu ambao nimewataja hapa na ambao ni wadogo, wenyewe kwenye Bembe Stars wapo wanafaa vizuri. Kwa hiyo ngoma zao tunaweza tukaziita za asili sometimes. Yeah. Sasa tunakuja sasa kwenye uhalisia wa kuingia Cape Town, tuingie Dizim, tuingie pia tuseme tushike bongo nzima, tushike South Africa. Kwa ni piano. Sasa piano nani anaimudu?
Hapo sasa.
Anakuta mnyama fulani anajiita nani? Worldwide nani? Shazzy. Yeah.
Shazzy Worldwide.
Yeah, yani umeelewa maana worldwide hapo?
Kama inakuja kuja hivi.
Ya kuja kuja, acha ije kwanza, sisi tuendelee. Sasa kabidi ni mcontact kama alivyosema, ila kwa kumcontact kwangu mimi niregea. Lakini kusema kweli Shazzy mimi namkubali. Shazzy nilianza kumkubali kabla sijaanza kuimba, alikuwa dancer, alifanya vizuri kwenye dancer, aliiti sana. Yaani sio kwamba kaja akashika muziki kwenye jina kwenye muziki, hapana. Alishika jina kabla hajaanza kuimba.
Tuseme ni kongwe, yani ni kongwe kidensa. Sasa hivi ni kongwe.
Tumchukue kama Costa Titch kama alivyokuambia, tumchukue kama Costa Titch kama alivyosema. Ya. Kwa hiyo nilivyoangalia kazi zake, kaona da, huyu mtu nikifanya naye inakuwa magic. Mimi mwenyewe nilikuwa namchukulia dada, yani nilikuwa namuogopa sometime fulani, namuona Shazzy anizingui huyu, maana unajua wasanii nyodo.
Unamuogopa?
Sasa Shazzy hata kuwa na nyodo zile za mimi mwenyewe aga mtu akiringa namwacha. Sasa nilivyoongea naye kwanza, mimi nikawa kama tumeshindana hivi, nikawa nimechoka, nikamjibu tu bro. Maana mimi nikiona kama umepanda sana na kuacha. Lakini Shazzy hadi kufikia tumekamilika hapa. Ni bidii ya Shazzy, sio ya mimi msanii.
Kweli.
Ni bidii ya Shazzy.
Bidii ya Shazzy.
Shazzy ndio kasababisha mpaka sasa hivi ngoma ipo YouTube. Mpaka sasa hivi kama ngoma inatembea, ingawa bado hatujaendelea kushare kwa watu wengi, lakini ngoma inajiuza yenyewe, inajitembeza yenyewe. Kwa jinsi inavyojitembeza yenyewe na kwa uwezo wangu wa channel yangu ilipo, ase ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kama ngoma hii imeenda.
Yeah.
Nikimkumbuka Shazi kuna kauli fulani hivi aliwahi kusema, mwanangu nitamani nisambaze ngoma jana. Sijui jana kama sio jana juzi. Lakini mafanzi walinikaa sana, Shazi hatuoni ngoma yako. Lakini baada ya kuiposti akaona kabisa wana wamemtenga, amelala sijui usiku hajapata hata K. Akasema mbona unataka kuniletea mambo ya giza? Unajua alichokiandika akumwambia tena mtu amsupport. Alisema hili swala nimemwachia Mungu. Ni swala ambalo aliwahi kuniambia nikacheka sana, nikasema umshikaji kuna namna kumbe anamshirikisha na Mungu kwenye kazi yake. Pengine na hii hapa alimweka Mungu, aidha kuna namna anasambaza.
Kabla hata tujaenda studio, unajua kitu kumwamini Mungu, Mungu ndio kila kitu. Unakuta hata hao wenzetu wa kwaya, unakuta akiachia album zao wanakeshaga hata kwenye kifungo kwa ajili ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo na hata sisi wakati tunamwamini Mungu. Kwa hiyo alafu Shazi pia ana imani hiyo ya Mungu sana. Maana hata tujaimba aliniambia bwana, hii itakuwa hiti, kikubwa ni dua, si unajua mambo mengi ya wanadamu, kikubwa dua. Alafu hivyo mimi nilikuwa sipo serious, yani hivyo naongea mimi nipo kule kwenye cherehani na shona shona, nilikuwa nimeshaanza kushona. Yaani naona muda mwingine akipiga naona Shazi vipi? Yaani kama vile kazi ya kwake vile, lakini kazi inakuja kwangu. Sasa yaani Mungu tuseme Shazi pia yani kama mtanguliza Mungu ni vizuri sana, maana hata mimi pia nimemtanguliza na Mungu. Na kazi mpaka sasa hivi tuseme kazi ipo vizuri, maana Shazi amenisisitiza hata kama kusema kufika studio kule, Shazi hadi studio kalala, I say. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani kama video imefikia hapo, yani sio video, hii ni release tu audio hii. Maana video kama nilivyokuambia sijui tutaka kwenda wapi Uganda huko ni wapi. Yaani itakiwa kweli twende, lakini tukaona mambo fulani mengine akaingiliana mambo. Kwa tunafanyaje? Tufanye kwanza hapa hapa maeneo ya nyumbani kwanza. Tuandae background safi afu tufanye. Kwa hiyo tuseme hata hivyo tena amehangaika hadi kufikia hapo. Yaani sijui kama jasho langu nimelitoa wapi zaidi. Labda jasho langu nimetoa pale kwenye hela ya studio, hela ya director. Ndio tuseme Shazi amehangaika sana.
Kila kitu ni yeye.
Ni msanii ambaye ni wa tofauti sana. Kwa sababu imagine hauwezi ukafanya kazi na Nyago afu akuhangaikie hivyo atembee au follow. Nishawahi kufanya na follow. Lakini mimi ndio nilihangaika. Follow tufike location saa fulani. Follow alifika location muda tofauti. Tushuti. Hata kwenye kushuti alizingua yani mara yani hadi tunafika hadi kuzira nafikia mimi maana mimi waga na moyo fulani hivi wa kuchukia haraka. Nafika nasema basi tusishuti, ishie hivi tu, ishie hivi. Lakini watu wanakushauri hapana, budu usiweke hasira nini hivi. Lakini Shazi alinitia moyo. Unaona, alinitia moyo kila sehemu. Yaani hadi mimi kwa jiuliza huyu jamaa kageuka mimi ni lebo yake au mtu fulani wake, damu yangu imekuwaje kwake? Maana hata kama mikakati ya video ananifuata kwangu. Oye, anakuja uko wapi? Nipo nyumbani. Nafika. Oye, kafika. Tunakaa tunaongea, tunaongea ngoma hii hapa. Yeye ndo anarushia ngoma. Mimi ndo mwenye ngoma nataka ikachukue kwa producer, lakini yeye ndo analetea ngoma hiyo hapo kafanya. Na kama ni video basi twende kesho. Hey, kesho. Ati buda acha ushamba nini we mjanja wewe unaelewa kwa hiyo utakuwa mshamba wa kamera. Nini twende. Eva. Ngoja nimpigie director. Yaani nakwambia kitu alichokifanya mimi kwenye maisha yangu sahau kwa wasanii ambao nimeshakutana nao, ambao nishafanya nao, Shazi kafanya kitu kikubwa sana. Kwa media ambao wataangalia wasimchukulie mtu anavimba mtaani anapita akamchukulia dharau, hapana. Pengine hata hajakusalimia, pengine labda amepitia, pengine labda anataka kusalimia, lakini samana hata mimi nishawahi kutokea anasema mtu yule kule mbele nitasalimiana naye. Lakini ghafla nashangaa, mbona nimempita sijamsalimia? Namwangalia kwa nyuma, kwani hata yeye hajaniona? Basi acha niende, lakini mimi kwa yangu nimsalimie. Kwa hiyo ndio mshikaji alivyo moyo wake huyo. Yeah.
Bana hivi pengine kuna namna fulani hivi hela ambayo ulimpa ndo ambayo anatumikia kujituma ba masuala ya video.
Yaani siwezi kusema kwamba hela ambayo nilimpa inakizi kufanya haya aliyofanya.
Kweli?
Kwa kuwa sijampa hela kusema nimemlipa msanii.
Mbona issue ulimpa bei gani?
Hiyo siri yake. Lakini sio kwamba nimempa hela kusema nimemlipa msanii eti tufanye. Kwa hiyo kama alivyoongea tu, kuna interview alipita na Blobo, anasema kwamba yeye ni mtu peace, yaani ukiongea naye tu vizuri hata free anakufanyia. Kwa hiyo ndio tuseme kwangu mimi alifanya free.
Yaani hapa kazi Shazzy kafanya kiuhalisia kabisa. Yaani kwa jinsi alivyohangaika, sio kwamba eti kwa sababu ya maokoto, eti nilimzingatia maokoto mengi hadi akaona Shazzy sijafanya hivyo. Yaani sijafanya hivyo kabisa. Na tena jana kipindi nakuja na ngoma ndio kaniita hotelini njoo tule. Yaani ni mtu wa tofauti.
Kwamba yeye ndo amekuita njoo tule.
Mtu mwingine tofauti sana.
Shazzy huyo.
Shazzy.
Kuna namna fulani, kuna shoti naziona. Hizi shoti zilionekana pia kwenye nyimbo, mara nyingi zinaonekana kwenye nyimbo zake. Lakini leo hii niliziona kwenye shoti yake, hata kama kuna picha fulani hivi alishika Shazzy, kamera iwepo juu. Hii ni kawaida ya Shazzy.
Yaani inakuwa inaonyesha uso kama zimesogea kwenye kamera.
Picha yani kuna namna zimesogea kwenye kamera. Nikaja kutambua kwamba mshikaji ametoa ngoma mpya. Na hata jana nilikutana naye, jana kama sijakosea nilikutana naye, kama sio jana ni juzi. Nilikutana naye akaniambia mwanangu, mbona mimi location nikuwepo? Nikuwepo mwanangu, nishatoa goma sasa hivi. Nikamwambia mwanangu mbona simu hazikuita? Lakini nikiangalia hizi shoti ambazo zilipigwa humu ni shoti za tabia ya Shazzy. Yeye ndo wa kwanza kuzipiga hizi. Okay, tuulizie sasa hichi. Muongozaji wa director alikuwa nani kati ya wewe na Shazzy?
Mimi naweza kusema kwamba kwa location tumshukuru tena Tolo kwa ndo alituongoza zaidi. Na kutokea hivyo kwa Shazzy, kwa sababu yeye ni mtu wa piano. Kwa hiyo na hizi style ndizo zipo kwenye piano. Kwa hiyo director alijua hapa hizi ni style za piano. Ngoja niwafanyie hivi. Ngoja niwainulie kamera ikae hivi, kwa nyinyi sogeni hivi, kaeni hivi. Kwa hiyo ni director anajua kazi yake anafanya, ndio maana tunafanya director pia naye kubalika hapa mazingira yetu ya hapa Chechenia. Yani anafaa vizuri sana. Director Tolo Pro. Yeah.
Unaona?
Anafanya vizuri sana hapa kwetu. Sijawahi kusema kwamba nimfikirie mtu mwingine kwenye kazi zangu ambaye atatisha. Yaani nikisema hii kazi ni ya Kinyamwezi inabidi ingie mjini. Najuaga hapa ni Tolo tu. Yeah, hapa ni Tolo. Yeah.
Hivi hii hapa ni kazi yako ya ngapi yenyewe kwenda sana?
Hii hapa bado ndio ipo mjini. Ile imezungumziwa lakini bado haijafikia, maana kuna audio fulani iliachia inaitwa Mama Kijacho. Yaani Mama Kijacho ilienda ndani ya wiki moja ilifikisha K ngapi? K5 hivi. Sasa hapa bado ndio, yani bado ndio inatembea yenyewe, bado hatujashare sababu hata Shazzy hajawapa watu wake, mashabiki zake hajawaambia kwamba oh ngoma hilo, lakini ngoma linajitembeza kwanza lenyewe.
Ina ngapi?
Hapo kwa kujitembeza lenyewe tu ulipo kwenye nadhani limeshafika kwenye 200 hivi, inaelekea 300. Sasa tutazimie, yani sijajua kama nitasema ngoma la ngapi kwa utata, lakini mimi naliamini kwamba lina utata. Yani litazidi ngoma zote ambazo zimetangulia nyuma yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nalikubali. Yani alikubali. Oe. Yani hii ngoma hadi nyumbani kaniambia eti shemeji yangu kaniambia Shem, yani hapa ndio umefanana kama mwimbaji.
Umefanana wewe.
Eti umefanana. Nikamwambia kwani mwanzo ilikuwa eti ulilewa? Nikamwambia da. Eti sasa kama nikamwambia yeye nielewa au ni chupa humo? Akasema ndio maana wanasemaga huwezi ukafanya bila hujalewa. Kumbe umefanya vizuri sana, unaona? Kwa hiyo hichi kitu hapa ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Kwa hiyo mimi naamini kwa jinsi watu wanavyokizungumzia, kwanza tuseme library zote za mtaa hii ngoma itapigwa. Watu watoa wanazotoa hii ngoma itapigwa. Hata Shazzy mwenyewe sasa na ya kwake inakuja, hii ngoma itapigwa tu. Itapigwa.
Alafu hii hapa, hii tana haitozimaga.
Alafu hii haitazimaga.
Alafu naona,
Ni kama fresh ukiplay tu bado unaisikia mpya. Na hii pia itakuwa hivyo hivyo.
alafu hii naona kabisa itaingia kwenye umoja wa ngoma za Shazzy.
Lazima ingie. Lazima ingie kwa sababu hii ngoma hii Shazzy kaikubali, BudeBoy kaikubali, mashabiki wamekubali. Yaani sijui nani kapinga, anayepinga hapa mnafiki sasa. Mchawi huyo. Hivi wewe umeonaje? Wewe sema kwanza.
Ngoma ni kali, nimeiona mimi mwenyewe pia nilipoiona nikasema hamna so una.
Sio mnafiki eti kwa sababu wewe ni media.
Hii ngoma bwana nimeiona nikakagua nikasema da, huyu Shazzy. Sema nimekuja kuona kama sio Shazzy kwa sababu aliponiambia peke yake kwamba mwanangu hii ngoma imeshirikishwa nimeshangaa. Kumbe si ya kwake.
Hii ni audio.
Hii ni audio.
Yeah. Hii sio video.
Inatoka lini video?
Video itafanyika kubwa sana. Haifanyiki mazingira haya, yani inabidi tusafiri kabisa. Kama ni kupanda pipa hadi Uganda.
Yaani kule nakutana na madensa wa Uganda. Si unajua wale madensa wa Uganda ile walichukua tunzo sijui American wapi, American Talent pale. Wale ndio watafanya sasa hii na Shazi atajumuika nao. Unajua Shazi kama Chino.
Kama chini ya.
Kwa hiyo Bude Boy hapo ndo atakuwa amekaa kwenye kiti tu anachana kwenye kiti. Shazi ana dance huko. Ana dance wa
Hivi unafikiria itagharimu bei gani hii ngoma?
Passport bado zinafuatiliwa za kugonga visa. Mambo yakakamilika tu, yani watu wakishagonga visa fresh. Kwa hiyo kwenye visa kwanza penyewe kuna gharama. Uganda tu Tanzania ni 200,000, 400,000 mimi na yeye. Kwa kufika kule madirector wa kule hatujajua bei yao, ingawa kuna director ambaye atatupokea kule. Madensa wale unajua washakuwa maarufu, kwa hatujui itakuwaje. Yaani gharama iliyoandaliwa hapa ni gharama kubwa, kama nilikwambia kwamba yani management ndio itaongea. Itaongea.
Yaani kuna namna, kuna ulazima wa hii video itoke.
Lakini lazima upo wa sisi kwenda. Sisi tukifika kule tunapokelewa tu kishikaji gari na pale tunapokea port tunaenda kwenye hoteli tumetulia. Yaani location kila kitu sisi tumeshapangiliwa kila kitu. Sisi hatujui kama management boss kafanyaje kule, lakini naamini hadi kufikia kwenda Uganda mambo ni makubwa. Mambo ni makubwa sana. Yeah.
Bana, labda tumalizie chochote ambacho siri ambayo imejificha kwenye hii video ni nini ili watazamaji wajue.
Sio iliyojificha kwenye video. Utamu ni mwingi sana. Yaani utamu ni mwingi, yani madanga wamejaa. Alafu tena siri iliyopo humu kuna vitu fulani vya kujigamba kwa anayedanga. Yaani unajua unapokuwa na danga lako ni unaweza ukashinda mtu akamwambia mwanangu mbona vipi wewe bado kijana unatokaje na yule jimama? Zingatia maokoto. Ndio maana Shazi anakuambia nimekuwa Mario, Mario. Sawa, Mario ni mtu ambaye hangaiki sana. Anavishwa, analishwa, apewa ndinga.
Kama kibenteni.
Kibenteni huo humo. Kwa hiyo ndio yeye anazingatia nini? Vicent Salio. Kwa hiyo ndio kama hivyo tu. Ndio kazi inavyokwenda hiyo. Kwa hiyo kikubwa watu wazingatie kwamba ngoma lipo mjini. Ngoma linaenda, na kwa msanii yote anayetaka kuja kupindua hivi sidhani. Maana hata Shazi mwenyewe anadai la kwake. Hili ngoma langu mimi nikishaamini tu ngoma langu hili ni ngoma langu na mimi nimeshakuwa la kwangu. Moyo wangu na mimi wako unabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yaani nikisema tu Mungu hili ni ngoma langu limeenda hili. Limeenda. Kwa hiyo litaenda na litaenda zaidi. Jana nimepost Instagram, kaona NSB, kaona Platinum, kaona Alikiba. Kwa hiyo naamini tu linazidi kwenda. Linazidi kwenda hadi niweka status hiyo ambao watu wameona. Linazidi kwenda, linazidi kwenda. Kwa hiyo Shazi afanye tena, afanye, atafanya, mimi namkubali, tutasupport, tutaenda hivyo, lakini ili hapa danga langu hili. Yeye atajilaumu, atasema kwamba kwa nini mimi nianza collab na mdogo wangu, kwa nini nisianze ya kwangu? Hapo atalaumu. Kwa hiyo hapo kazi inakuja. Hapo kazi bam bam bam. Ni hii hapa tuna Bude Boy anakuwaga moja kwa mwaka au mbili kwa mwaka. Ile hapa ili hadi mwezi wa 12 tena ni lenyewe tu linacheza mjini. Unaona?
Inakuwa ni mafuta.
Challenge yake. Mimi silichoki na sitalichoka.
Challenge yake.
Maana nikichoka mimi mashabiki zangu watachoka.
Watachoka ni kweli. Bana, hii hapa ni moja kati ya nyimbo ambayo kama Bude Boy alivyokuambia itaenda kuiti na itaenda kushika nafasi fulani hivi ambayo ni ya kwanza, kwa sababu amemshirikisha msanii fulani ambaye ni wa matawi pia, anaitwa Shazi Worldwide. Shazi Worldwide, Shazi Worldwide, Shazi. Ni moja kati ya ngoma ambayo mapokezi yao, aidha mapokezi ya hii ngoma wanasema kwamba itakuja kuwa kubwa sana. Hebu ngoja kwanza tuwape macho washikaji zetu, afu nikwambie hii hapa ni audio, sio video. Pengine video yake inaenda kugharamika sana, alafu ni siri ya kundi kama walivyodai. Kwa hiyo make sure kwamba siku hiyo ili uwe wa kwanza kuipata video yako, aidha video yao, make sure kwanza umeingia kwenye channel ya Bude Boy, umesubscribe, umelike na umecomment. Alafu ikitoka hii video unakuwa wa kwanza kuipata. Ina maana muda anaiposti Bude Boy unakuwa wa kwanza. Alafu Shazi anakutumia linki, alafu Bude Boy anakutumia linki, unakuwa sasa linki zote tatu unazo pale, ya kwako, ya kwake na ya kwake. Bana, bila kusahau behind the camera ni kwa Baisa Mtumbadi ambaye ni supporter wangu, aidha bila yeye mimi sipo. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mwisho mpaka dakika hii. Nilikuwa na washikaji zangu hawa Bude Boy pamoja na Shazi Worldwide.
Afu mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number. Niseme shukrani sana kwako.
Utaniua, wacha niupoze moyo, usije zingua, leo tunakesha.
KASACO TV, we make it happen.